إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم، سمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتابه الكبائر: باب ما جاء في الكذب. وقول الله تعالى: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. وقوله تعالى: ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وقوله تعالى: ويل لكل أفاك أثيم.
نعم، يقول الإمام محمد رحمه الله: باب ما جاء في الكذب، يعني من الوعيد والزجر الذي جاء في هذا الفعل. Yani huu mlango atatutajia yaliyokuja katika makemeo na onyo kuhusu urongo. Walkadhib min af'ali lisan, urongo ni katika matendo ya mlimi au albadan, au vile vile urongo unaweza kufanyika kimwili, yote mawili. Kwa hiyo ma jaa fil kadhib ni am yashmal jami' anwa' al-kadhib, kila ambacho kinahusiana na urongo na kila aina zake. Walkadhib min kaba'ir adh-dhunub, la shakka urongo ni katika kabair adh-dhunub. Na mtaona hizi hadithi nitakazokuzieleza na aya makemeo makali kwa mwenye kufanya urongo au kusambaza urongo. Al-kadhib ni ضد الصدق, ni ضد الصدق kilugha, ni kinyume na ukweli bila shaki. Ama istilahi ya sharia, istilahi ya sharia wani zaidi kuliko ya kilugha. في الشريعة قال النووي رحمه الله: الكذب الإخبار عن الشيء على خلاف ما هو. الإخبار عن الشيء على خلاف ما هو، ni kutolea habari jambo ukasema jambo fulani ni hivi hivi hivi, kumbe ni kinyume na yale unayosema, ni kinyume na yale unayosema, khilafu yale unayosema. Amdan ni sasa umekusudia, wajua hili jambo sivyo kalisema. Amdan kana au sahwan, au hata kwa kusahau. Kwa hili ni dhambi la hatari, kwa sababu halina sahau. Ukizungumza urongo kwa kusahau ni hatia, ukizungumza urongo kwa kusudi ni hatia, ambao kwamba usahau ni udhuru kwenye mambo mengi ya sheria, isipokuwa kwenye urongo. Hakuna mtu atasema urongo sema alikuwa mmesahau, hakuna, yu'khadh alayhi. Kwa hivyo wakati wa sahau utachukuliwa, utahesabiwa na urongo, wakati wa kukusudia utahesabiwa. La shaka yaonesha ni dhambi la hatari, bila shaka ni dhambi la hatari, ikiwa hata sahau pia usamehewe. Falinsani yakuna ala hadhar, asiseme urongo, mimi nimesahau bwana, kumbe ni urongo. La, muakhadh alayki, muakhadh alayki. Kwa hiyo hii yakupa tahadhari kabla ya kuzungumza. Fattish Haqiq, hakikisha kwanza, usije ukazungumza kilma thumma ukaqul basi nilikosea, basi nilisahau. La la la, yu'khadh alayk. Kama lile jambo ni khilaf ya waqi', hadha kadhib bighadh an-nazar ala hal al-mutakallim, bighadh an-nazar ala hal al-mutakallim. Hata mzungumzaji aseme amesahau, aseme nilikuwa na ghafla, nilikuwa na nini, haya mambo mengine, lakini hii ni urongo, yukhadh alayhi. Kisha akasema Mwisho Nawawi, sawaun kana al-ikhbaru an madhin, ni sawa sawa ule urongo unaozungumza kuhusu jambo lililotangulia kitambo, au mustakbal, au mbeleni atakaokuja. Kwa hivyo ni dhambi ambayo kwamba hauwezi kupenya kabisa, huwezi kushopoka. Ukisema lakini ni mambo yaliyotangulia kule na hadithi ya urongo, hizi ngano ni ngano za zamani, lakini hata kama ni urongo lakini ni mambo kupumbazana. La, kama ni urongo hadha kadhib. Wewe sema ilikuwa ni ngano zile nasimulia, ilikuwa ni nini, hadha kadhib, na inaingia kwenye makemeo. Kwa hivyo hata kama ni mambo ya madhi yaliyopita, ukidanganya ni hatia, au mambo mustakbal ukidanganya pia ashad kuliko iliyopita. Fi almustaqbal ashad, lana hajakuja tayari ushatanguliza urongo. Hii ndiyo maana ya urongo kwenye istilahi ya sheria. Inaochukulia urongo na shughuli sheria inaochukulia urongo hivyo. Na jambo la kuonesha ziada ya hapo kuonesha uzito wa kusema urongo, utakuta umeharamishwa katika hali yoyote ya kukumbuka, ya kusahau, ya dhihaka na mzaha, ya ukweli. Ukitaka kuzungumza urongo kutekesha watu, mimi niko baraza tu nachekesha watu, yote ni haram, la yajuz. Wazi. Na imekuja makemeo makali kwa mtu kusema urongo, liyudhhika bihi an-nas, yakdhib liyudhhika bihi an-nas, fatablughu hadha al-kadhib tablughu al-afaq kama fi al-hadith. Akamwona Mtume sallallahu alayhi alipokwenda Isra na Mi'raj, rajulun yujarru shidqai ila qafa وجر الشدق الثاني إلى قفا. واضح؟ Hii mdomo na pua zote zitageuka zivutwe ikifikia mdomo mpaka huko. فإذا وصل إلى القفا أعيد إلى الأمام فيجر مرة أخرى ويعيد وهكذا، mlimi na mdomo yafutwa na letwa huko. فقال لجبريل من هؤلاء؟ Watu gani mbona naona mdomo unavutwa mpaka unakuja kwa kishogo? Kina nani? Jibril alayhi salam akamwambia ya Rasulullah, haula الرجل، هذا الرجل يكذب الكذب فتبلغ الآفاق. Ni mtu anazungumza jambo la urongo mpaka liachilia moja, mara limeenea mji mzima. Nani urongo? Likasambaa mji mzima. Hii ndio adhabu yao. Hii ndio adhabu yao. Lam tazal hakadha qal hatta ila qiyam as-sa'a, takun mpaka kiyama kisimame. Sallallahu alaihi wasallam wal afia. Hii ndio hali ya watu urongo. Wa ashaddu min dhalik, katika hali mzito zaidi ya urongo, alkadhib fil manam. Alkadhib fil manam, kusema urongo kwenye usingizi ni ashad na ni mbaya zaidi kuliko kusema urongo ukiwa uko macho hujalala. Sheikh Said alkadhib fil manam an yuri ar-rajul aynahu ma lam yara, asema mimi nimeota bwana jana nakuota kadha kadha kadha. Huu kadhib, hakuota lolote. Huu urongo ni mzito kuliko kusema urongo ikiwa hujalala. Lidhalika makemeo yaliokuja kuhusu urongo kwenye usingizi utakuta ni hatari na ni mingi zaidi kuliko urongo fil yaqadha. Fil yaqadha. Kwa mfano, fi sahih al-Bukhari min hadithi Wathila ibn al-Asqa radiyallahu anhu anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qala, asema Mtume alayhi salatu wasalam kama fi sahih al-Bukhari, inna min a'zami al-fira, inna min a'zami al-fira, hakika ni katika urongo mkubwa, ni katika urongo mzito ama mkubwa, an yud'a ar-rajulu ila ghairi abihi, an yud'a ar-rajulu ila ghairi abihi, Ni mtu anasibishwe kwa jina ambalo si la babake. Si la babake. Yeye jina lake ni fulan ibn fulan. Akasema bwana mimi itabidi nibadilishe jina bwana. Ndio mambo mengine yaende vizuri. Itabidi nibadilishe jina. Akajiita fulan ibn fulan, ule fulan ambaye si babake. Mtu mwingine naarif kwa maslaha katika masalihi zake pengine za kidunia. Ana mawjud hada. Kwa hiyo huu ni urongo. Yule fulani babake kweli? Si babake. Si babake, amedanganya. Amedanganya bila shaka. Wa hadha mawjud. Mawjud. Utakuta wengi wanaokwenda miji ya kigeni ya gharb pengine akaambia bana hapa upati pasi mpaka majina yamebadilika. Ndio yulikana pengine si kadha au kadha, au kuna maslaha fulani pengine amegundua. Mada ukasikia hajiiti tena kwa jina la babake. Mtu mwingine. Limadha? Limaslaha min masalih ad-dunya. Fahadha min a'zam al-fira. Maana huyo fulani si babako. ليش تنتسب إليه na si babako? ما يجوز هذا، حرام وهو كذب، na ni urongo, si babake kweli. Fayakdhib fi an-nasab, la shaka hiyo ni ya kwanza katika urongo mzito. Kisha akasema mbele, au yuri ainaihi fil manami ma lam taraya, au aseme kwenye usingizi nimeona nikaota kadha kadha kadha, alafu hakuona. Huu pia ni urongo mkubwa kuliko kama urongo ambao kwamba uongezee yalala. Na mwisho jumla mwisho akasema au yaqul alayya ma lam aqul, au akinisemea mimi ambayo sikuyasema. Hii hadithi ya Wathila radhiyallahu anhu. وفي صحيح البخاري من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، في حديث nyingine عبد الله بن عمر متومي عليه الصلاة والسلام أسمى من أفرى الفرى أن يري الرجل عينيه ما لم ترى. من أفرى الفرى، katika urongo mkubwa, katika urongo mkubwa zaidi ambao hakuna zaidi yake, an yuri ar-rajulu aynaihi ma lam tara, ni mtu ayaoneshe macho yake mambo hakuyaona. Mrongo. Kama mimi bana jana nakuota, nimekuota uko peponi, nimekuota umesafiri, nimekuota kadha, jana nilimuota mtu sasa. Mrongo, yakdhib wa yakdhib, ma hajaota lolote. Hadha ashad anwa' al-kadhib. Na sisi hamiana kidhihaka, mtu bana mimi bana vile nakupenda paka nakuota, ukidhib. Ma hasala hadha. فهذا أشد kuliko kama hujalala. Na hadithi nyingine ambayo nitataja ya mwisho kutoka hii masala, hadithi ya Abdullah bin Abbas. Sasa yatajwa adhabu yake kesho akhira, makemeo au uzito atakao kupata mtu huyo akhira, mwenye kusema ameota na mrongo hakuota. في حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما في صحيح البخاري من حديث عبد الله بن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تحلم بحلم لم يره، atakaye kujiotesha, tahallama kujiotesha, yani kudai ameota, bihulumin, ndoto yoyote, lam yarahu, ndoto ile hakuiona, mrongo, akadai ameota na hakuota, kullifa an yaqida baina sha'iratayn, kullifa an yaqida baina sha'iratayn wa lan yaf'ala, atakalifishwa aunganishe baina ya mbegu mbili za shair, aziunganishe hivi. Hadithi yasema walan yaf'ala, na hatafanya, haiwezekani maana. Lidhalika jaa fi lafdh al-Imam Ahmad fi al-Musnad walaysa bi'aqid, nasi mwenye kuunganisha. Shair unajua ni aina ya mbegu fulani inafanana na ile mbegu ya ile porji, unajua porji, shair كثير يستعملون في الخمور, wenye khumuru wanatumia sana kutengeneza khamr. Ni aina mbegu, nisijui jina lake lingine, ningejua ningewaambia. Almuhimu yaitwa shair kiara, yafanana na ngano, fanana na ngano. Sasa mbegu zile mbili uombe uzifanye, uziunganishe iwe moja, tastati. ايش المراد؟ Yani kile kesho akhira Allah atakwenda kupatia mbegu mbili unganisha, ايش مقصود؟ المراد من هذا kinaya fi at-ta'dhib, Yani maksudi ya masala ni kwamba utakalifishwa jambo usiloliweza, hata takuna tankila lak fil adhab, iwe ni uzito wa adhab. Hiyo ndio kinaya kuonesha hadhi kinaya ala at-ta'dhib ash-shadid ambayo mtu atakwenda kupitia kesho akhir. Mbegu mbili unganisha tena mbegu ndogo ufanye hivyo zikae zishikane, utaweza vipi? Au kikalifisha kitu kikubwa ukiunganisha hiyo mbegu ndogo. Lidhalika ulama sema maksudi ya hii masala ni kinaya ani ta'dhib ambao kwamba atakwenda kupeta kule, kwa sababu atakalifishwa jambo ashindwe kulifanya, adhibiwe adhabu kali. Hayo ndio makosa au ndio uzito wa mtu kudanganya kwenye usingizi. Wazi. Sawa, hiyo ni aina ya kudanganya. Vile vile ni katika urongo mzito alkadhib ala Allah. Alkadhib ala Allah والكذب على الرسول كما هي حديثي يقول علي ما لم أقل. الكذب على الله والكذب على الرسول ndio أصل كل شر. ثم يتبع بعد ذلك urongo kwenye majal zingine. واضح. فالمؤمن لا يكذب. الكذب من خصائص أهل النفاق، المنافق huyo ndo mtu hutumia urongo. Amma almu'min yasduqu walau kana al-amru alayhi silahu laysa lahu alayhi, japokuwa ona mimi nikisema ukweli hapa nitaingia kwa shida, wasema usduq ma'a Allah, lana takun sadiq. Allah subhanahu wa ta'ala fi al-aqiba, mwisho atakunusuru, hata kama si mwanzo mwanzo waona utapata dabla, al-aqiba lis-sadiqin, mwisho wewe ndio utapata nusra. Lakini ukiona kujitetea ni kudanganya, haitakusaidia kitu. Falmu'min yathbut ma'a as-sidq. A'tikum mithal ambao ni mfano wote nyinyi yote mwaujua na mshausikia. Wale masahaba waliotakhallaf kwenye ghazwa Tabuk, jaisul usra, Ka'b na Marara na Hilal radiyallahu anhum, wakatakhallaf, wakasema hawakuwa yani ajzi iliyoshika hawakwenda, binadamu bashar. Fa akhtau. Wakati wa kupeana udhuru Mtume sallallahu alayhi aliporudi, walikuja wanafiki kila mmoja, ya Rasul, kana indi kadha indi kadha, mimi nilikuwa naumwa, mimi nilikuwa kidha. Mtume sallallahu alayhi yalla kubali nyudhuru zao, mpaka Allah mwisho akamlaumu, afa Allahu anka lima adhinta lahum, mbona unawakubalia tu udhuru zao? Allah shakusamehe, lakini mara nyingine yani hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu min wa ta'lam al-kadhibin wa ta'lam al-kadhib. Mwanzo wafanyie ikhtibar, wapime mjue mrongo nani na mkweli nani. Leo wanakuja wanafiki wanakutafuta udhuru, wewe wawapa tu wawapa tu. Falamahu Allah, Allah kamlaumu. Thumma qala afa Allah anka, ashakusamehe. Akatanguliza msamaha kabla lawama, akatanguliza Allah msamaha kabla ya kumlawama. Afa Allahu anka kwanza akamsamehe, thumma qala lima adhinta lahum. Wazi. Wa hadha yadullu ala عظم شأن الرسول عليه الصلاة والسلام عند الله، وأنه من الأحبة لأنه وپند الله سبحانه وتعالى daraja ya mwanzo. Alipokuja Kaaba asema watu wangu nyumbani wananiambia nenda na wewe katoe udhuru, katoe tu. Asema fastajma'tu nafsi, nikajikusanya. Lakini baadaye asema nikifika nikasema pana, mimi hakuna vile siwezi, hawa watu wananitosa hawa. Huyu nikimdanganya atanijua tu, asema manake huwa muha ilai. Kaaba sema sasa nende nimdanganye saizi anipe udhuru kama wale wengine. Thumma yanzilu Allahu fiya, hii aya isomwe mpaka mwisho wa dunia kama Kaaba siku fulani alidanganya. La, hiyo sitafanya. Hawa watatu wakaamua kwenda, wakienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, akamwambia ya Kaab bima kamuuliza mbona tu alasta anta ishtaraita adh-dhahr wajahazt, basi nilikuona uko ushatafuta mnyama ushanunua chakula. Ndio naam ya Rasul. Lima, mbona kutoka na mimi? Fasakat. Sema ya Rasulullah, siku akamwambia ma kana bi'udhr, bali siku hiyo ya Tabuk hakuna mtu alikuwa muweza kama mimi. Akamwambia sadaqta sadaqta fantadhir hukm Allah fik, umesema kweli.
Sasa nyinyi intadhir, nenda kando kule ngojeni hata yahkum Allah fikum, mpaka Allah hukumu tuwafanye nini. Lakini nasema sikuwa na udhuru wowote, ni uzito tu ulionishika, kabaki nyumbani. Wazi. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala amletea ahkam. Mtihani sasa amesema ukweli. Amwambia amkate yeye na masahaba wote wamtenge. Haya. Akakatwa. La salam la kalam. Yeye na wale wenzake watatu. Wakabakia wamejifungia nyumbani tu. Wakitoka asema Kaab najifungia mimi nalia tu, nikitoka natoka sala narudi nyumbani. Baada ya wiki mbili akaambiwa na mke wake amtenge. Sasa mkewe pia amkate. Watu ndani sasa. Kifikra kibinadamu, sasa yani huu ukweli umenichongea. Umenichongea kifikra ya dhahir. Mwanadamu ataona anaangalia hapa hajui ghaib. Anaona huu ukweli umemtia matatizoni. Hii ndo sura inayojitokeza kwanza. Lakini tazama mwisho wa ukweli ni nini? Mwisho wa ukweli ni nusra. Mke wake akamtenga. Akabidi aende baadhi ya atafute kibanda kule baadhi akae na wale wenzake kila mmoja. Akabidi atenge mpaka wake zake. Mpaka amfuata fi Sahih Bukhari, amfuata al-Miqdad radhiyallahu anhu. Kala assalamu alayka ya ibn akhi. Maana mtoto ammi yake tu. Ni mtoto ammi yake tu. Kimya. Amshughuliki. Amwambia Kaab, amwambia Miqdad, alastu musliman? Akamwambia Allahu a'lam. Akamwambia naam wala la. Angalia adabu sahaba. Mumkin mshaingia kwenye nifaq, mumkin mshatolewa kwenye tuongoje hukumu yenu, sitaki kumtangulia Allah katika hukumu yenu yani. Angalia adabu sahaba. Amjua mtoto ndugu yangu tu, ibn ammi yangu tu. Nani Muislamu? Nana, lakini baada mtume ashahukumu mpaka amesahau kama Muislamu, bi Allahu a'lam. Wazi? Hizi ndizo iman, hadhi amthila hayya. Sisi tuweza wapi? Sisi kwa sisi, sisi kwa sisi. Hatuwezi bwana. Hadha alishkal. Na ndio maana Allah hakutukalifisha yale yaliyokalifisha masahaba. Tukaletwa mambo yanayonasibiana na sisi ya kugengesa gengesa na hadhi umuruna. Na ndio maana tukaja hali hizi. Al-Miqdad akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, kama ni Muislamu kama ni munafiki mimi sijui, sisi tumeambiwa hukumu ni hivi. Akamtazama akaendelea na shughuli zake, akashikandia akarudi zake, asema dhaqat alayya al-ard. Baada 50 yawman nusra ikaja. Nusra ikaja baada siku 50. Maisha ni hayo. Lakini mwisho urongo ulimuokoa hukumuokoa? Ukweli ulimuokoa ama hukumuokoa? Angedanganya ikashuka aya kuhusu yeye ni munafiki, angebakia na fadhiha mpaka kiyama, kwa sababu sisi tumsoma tu. Kila tukipita ile aya tutamkumbuka yeye kwa mabaya, lakini lamma sadaq najahu Allah. Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa. Sasa akateremsha aya ya tauba. Kila tukisala kila tukisoma msahafu tuzisoma hizi aya, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alaihim al-ard ila akhir al-aya. Kila leo tuzisoma kwenye sura Baraa. Alis kadhalik, hii ni tauba ya kina Ka'b. Na alipokuja kubashiriwa bishara, akaja mtu kumwambia kwamba tauba yenu imeshuka. Alikuwa baadhi ya huko, alikuwa amevaa nguo, asema wallahi ma amlik illa hu jubba, sina ingine ni hiyo tu, alijifunika nayo. Falamma jaa an-nadhir al-mubashshir a'taituhu, alivua kamvisha kama hii yako, chukua kwa furaha, ile furaha ya ile tauba kushuka. Akaja msikitini, maana alikuwa akija kuswali asema nasali nikimtazama mtu anafanya hivi kwa sababu asimhurumie. Asema namuona mtume asikia dhiki kwa hali yangu ilivyokuwa uchungu, yonisikitikia, lakini haizi hadha hukumu Allah. Asema fakuntu anzur armuq ar-rasul fakana yaf'al kida, anaangalia chini hata la yarhamahu lana hukumu Allah. Maisha ni hivyo 50 laila, thumma baada dhalik najahu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo alipokuja msikitini asema fa wallah ma anaqani illa Aba Talha, fakana Ka'b yad'u lahum, alikuwa hamsahau Abu Talha radhiyallahu anhu. Akiingia msikitini anasema yeye peke yake ndo alisimama akanipiga makamama, akampa bishara tauba yake. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume atabasa, na alikuwa mwanzo alikuwa hasira naye, kimwangalia asema hiyo siku nikifika msikitini fakana tabassam, uso ngara, kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amefurahi, hapendi kuona umma wake ukiteseka.
Siku zile lazima afanye, ndo watu baada ya Kaabu waelewe amri ya mtume atakayetukuzwa vipi. Wakiambiwa kesho tutoke watatoka. Adabu ni kama hii iliyopitika. Wazi? Tayeb. Akamwambia ya Kaab, abshir bi yawmin marra alayka منذ أن ولدتك أمك. Furahia siku ambayo kwamba toka uzaliwa na mamako hautapata siku kubwa kama hii ya leo. Kwamba Allah ameteremsha aya kuhusu tauba yako. Hakuna siku maisha yako kubwa kama ya leo. ايش السبب؟ الصدق. الصدق. Angedanganya akafanya kadhib angepata mengine mabaya ila qiyam saa. Nasallallahu salama wal afia. Thumma istadalla al-muallif bihadhihi al-ayat al-thalath. Akataja hii aya kwanza ya Nahl, sura an-Nahl. Allah subhanahu wa ta'ala asema inma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna biayati Allah. Hawa ni wale wamemtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam bilkadhib. Ahu ni mrongo, si mtume wa kweli. Anadanganya. Anadanganya, si mtume kweli. Wakasema aya nyingine nyuma, oh inma yuallimuhu bashar. Inma yuallimuhu bashar. Huyu pale Maka kuna Myahudi mmoja amesoma soma vitabu ndo anamlakinisha haya maneno, huu si wahi. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu akamwambia lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyun وهذا لسان عربي مبين. كيف يأتي اللسان العربي المبين من رجل عجمي؟ كيف؟ Haiwezekani. Wakabidi wafudhihu wakafedheheka. Huyo mtu mnamtuhumu anamfundisha mtume Qur'ani, Allah ambaye ni Myahudi, kana Yahudia, akamwambia lisanu alladhi tulhiduna ilayhi, yani tamiluna ilayhi, hiyo ulimi mnamtuhumu ambao mmailika kwamba mfundishwa naye sio ajamio. Sasa Allah akawajibu kwenye hii aya akawaambia inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika si mengine wanaozusha urongo na wenye tabia ya urongo ni wale ambao kwamba hawamwamini, si waumini, hawaamini aya za Allah wala alama zake. Sasa ikiwa waumini wa kawaida si katika sifa zao urongo, kefu Mtume Muhammad? Ndio maana aya. Sasa Allah hii usiseme kwamba hapa wametakaswa waumini urongo, mtume bado hajatakaswa. La, hadha biqiyas al-aula. Ikiwa al-kadhib la yutasawwar katika waumini wa kawaida, la yakdhibu, fakif birrasul. Kwa hivyo Allah kukanusha urongo kwa waumini wa kawaida mimbabi aula kumkanusha urongo nani? Muumini wa kipekee ambaye nani? Mtume Muhammad alayhi wasallam. Ndio mafhumu, ndio maana ya aya. Ni qiyas al-aula min bab al-aula. Ikiwa hawa waumini wa kawaida ma yakdhibun la yaftarun, idhan ar-rasul min babi aula la yaftari al-kadhib. Ndio maana ya aya. Inma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah. Fa idha kana la yasduru al-kadhib an mu'min 'adi, فصدور الكذب من الرسول من باب أولى أن لا يصدر. وأولئك هم الكاذبون. Vipi mtu amtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mrongo? Kifa? La shaka hii ni ile inad wa iba na juhud. Wazi. Kwa hivyo hii ndio natija ya urongo na hii ndio hali ya urongo inamfikisha mtu kumkanushia iman, lianna almu'min ma yakdhib. Lidhalik ukisoma zile anwa'i al-kufr al-akbar, katika aina za kufru kubwa utaambiwa kuna kufr iba, kufru istikbar, kuna nyingine cha kufru takdhib. Kufru takdhib ndio hii, alladhina kadhabu ar-rusul wa kadhabu ma 'inda Allah wa kadhabu al-Quran. Hii kufru yao inaitwa kufru takdhib. Wazi. Kwa hivyo kadhib inaweza kuwa ni kabira, bal al-kadhib inaweza kuwa ni ridda wal iyadha billah wa khuruj 'an al-islam kama hiyo. La shaka hadhi ridda ambaye anakadhibisha Quran, yukadhibu Allah, yukadhibu ar-rasul, nakadhibisha hadithi za mtume. Huyo ni kafir, ma hi mrongo kawaida, hadha kafir. Na kadhib ambao kwamba ni kabair ni ile ambayo haiko kwenye mambo ya sheria, ni mambo katika hadithi nas na umur ukhra, au kuzulia mtu jambo kulifanya. Hiyo ndio urongo ambao kwamba ni kabira. Ama kudanganya kwenye masaili ya dalili na sheria, hadhi kufuru. Ma hi masala ati kabira, hadhi kufuru bila shaka. Tumeelewana? طيب. ثم ذكر الآية الثانية ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Yani wale warongo watapata adhabu kali Sababu nini? Hapa ba sababia bima kanu, yani bisababi alladhi kanu ya'malu. Kwa yale mambo ya urongo walikuwa wakiyafanya ulimwenguni, sasa watapata adhabu kali. Na adhabu yenyewe hiyo Mtume ameoneshwa. Fikwa mlimi na mdomo kavutwa mpaka ila alqafa. Billahi. Mdomo hapa hufiki. Sasa ukiuvuta kwa ni mpira huo? Lakini utakuja mpaka huko. Nikishoko. Tasawwar sasa ile ushingo wake utakuwa ina gani? Fal insani yattaqi. Lakini unasema wajua mbaraza hii, hakuna cha baraza, hakuna cha mzaha, hakuna chochote. Al-kadhibu lidhalika fi sahihi Muslim ile hadithi kwenye lianna al-kadhiba fujurun. Al-kadhibu fujur. Urongo ni uovu kila hata ukaitia kwenye dhihaka, alikuwa anacheza, alikuwa anafanya dhihaka, hakuna mawaya. Lianna al-kadhiba fujurun kama fi al-hadith. Na aya mwisho asema wailun likulli afakin athim. Adhabu kali. Adhabu kali na makemeo makali. Kwa nani? Likulli afakin, kwa kila mrongo. Kwa kila mrongo. Al-afak huwa aqbahu al-kadhib. Al-ifk, ma huwa al-ifk? Al-ifk aqbahu al-kadhib. Urongo muovu zaidi huitwa ifk. Yani ifk sio urongo wa kawaida, ni urongo mzito. Wazi, ambao wapelekea kuua au urongo ule wapelekea heshima ya mtu kuanguka. Hadha yusamma ifk. Yani ni ashaddu anwa' al-kadhib. Ashaddu al-kadhib. Ndio al-ifk. Kwa hivyo Allah asema wailun, adhabu kali kwa nani? Afakin, likulli afakin, kwa kila mrongo wa maneno, kwa kila mrongo wa maneno. Athimin, yani afak yani kadhab fi maqalih, athimin yani fi af'alih. Kwa hiyo mrongo wa maneno na mrongo wa vitendo, wote wawili watu waovu. Alladhi yakdhibu biqawli, ndio huyo afak, walladhi yakdhibu bifi'li, ndio huyo athim. لأن الكذب يدخل في ثلاثة أمور. الكذب يدخل في ثلاثة أشياء. يدخل الكذب في الاعتقاد، ويكون الكذب في الأقوال، ناتات، ويكون الكذب في الأفعال. الكذب في الاعتقاد ndio ashad anwa' الكذب. Hakuna urongo mkubwa zaidi ya huu, kudanganya kwenye i'tiqad. Kudanganya kwenye i'tiqad, hadha ashad anwa' al-kadhib. Na kudanganya kwenye i'tiqad ni vipi? Ni kudanganya ukampa kiumbe sifa ambazo si zake za Allah, ukampa kiumbe ukasema huyu shekhe wangu anaweza kuumba, yuumba, mumkin wali yakhluq, موجود موجود إلى اليوم حي يرزق. بعضهم قالوا في الإذاعة ممكن الولي يخلق، والعياذ بالله. Sema mawali huweza kuumba, huweza kuumba. هذا أشد أنواع الكذب. Ni mrongo si mrongo huyu? Mrongo. Man al-khaliq? Allah. Au ukaitakidi kwamba hii kabri ina mwenyewe hii kaburi alozikwa ana athari, aweza kutasarrafu duniani akafanya jambo. Mathalan mimi kama riziki yangu imekatika, lao nitakwenda kwa huu wali pale, riziki yangu itafunguka. Lao sipati mtoto nitakwenda pale, mtoto nitapata. Hadha ashad anwa' al-kadhib. Huu ni urongo wa hakuna zaidi yake. Maana ni urongo kwenye itikad. Ukaitakidi jambo kiumbe aweza kufanya na jambo lile hafanyi illa Allah. Wa hadhi kufru wa ridda wa shirk wal iyad billah. Huu ni urongo kwenye itikad. Na leo utakuta watu wanao urongo huu umewajaa vifuani. Mawjud, mawjud kabisa. Utawasikia hata fi masajid yakulun, nendeni bwana kwenye makaburi, tena mkienda mtoe viatu, usete ule mtanga, kuseta ule mtanga, wewe sasa peleka haja zako. Subhan jamaa, wallahi mimi nawaambia nina imani hata mtoto mumayiz wa miaka 8 atakwambia hii batil. Wata mtu mzima na mvi, wallahi mtoto wa miaka 8 amefika tamyiz atakwambia hii hakuna. Lakini utamwona mtu mzima shaiba anaenda kwa kabri, la ilaha illa Allah, yad'u wa yusalli. Yani kitu gani sasa? Kaa ujiulize, kitu gani kilichoziba mpaka huyu mtu mzima asifahamu kama ule wali hana athari yote? Lidhalika ukiiona sura hiyo Utamshukuru Mola wako kukuokoa wewe, hakukujalia kama yeye. Utamhimidi Allah kwa sifa ya hidayah, na utamshukuru Allah kwamba amekupa hidayah kuweza kutambua jambo ambalo yule hakutambua, maskini ambaye mtoto na hakika afanye, lakini khafia alayhi. Limadha? Kwa sababu ya bid'a ile fi qalbi. Urongo wa pili ni al-kadhib fi al-kalam, fi al-aqwal. Na hii kila mtu anafahamu. Adanganye mtu jambo si hivi aseme ni hivi. Nini atafuta kujiokoa yeye na shida au ghairi dhalik. Na hii tutumia sana, walaysa min sifati al-mu'min. Al-mu'min ma yakdhib. Hadhi min sifat ahli an-nifaq. Hata kama anaona atapata shida akisema kweli, wewe sema. Thumma asbir. Isbir, ndio utasikia uchungu kwanza kusema kweli. Thumma baadaye utaona Allah atakunusuru. Atakunusuru. Wazi kama alivyonusuru kina Ka'b na wengineo. Na jambo la mwisho, alkadhibu fil af'al. Ni kudanganya kwenye matendo ya dhahira. Ni kudanganya kwenye matendo ya dhahira. Mithil madha? Mithil almunafiqun. Almunafiq anaficha ukafiri ndani, nje ukimwona la ilaha illa Allah kadha ashhadu la ilaha. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la yudhhirun, vitendo vao vya Kiislamu nje, lakini ndani wameficha nifaq na shirki na kufuru. Huu ni urongo wa tatu, ni urongo kwenye matendo. Au mtu ambaye kwamba dhul wajhain, ana nyuso mbili. Ana nyuso mbili. Atakusifu saa mashaallah, ma hakuna mtoto kama huyo. Hakuna. Akiondoka tu aswa nas. Waachana naye bana, ile bana mimi niko ninafanya tu ile kudanganya danganya, lakini huu bana achana naye, mtu mbaya sana. Hadha dhul wajhain, ana nyuso ngapi? Mbili. Huu ni urongo wa matendo, si urongo? Ni urongo. Umeleta sura mbili wewe. Umeleta matendo mawili tofauti. Kwa hivyo urongo unaingia kwenye itikadi, unaingia kwenye maneno, unaingia kwenye vitendo, na zote haifai, ni haramu wala yajuz. Wa ashaddu anwa' al-kadhib al-kadhib fi ad-din. Kwa nini unadanganya yeye? Kwa nini unasema hili jambo ni halal na mrongo si halal, ni haram? Kwa hivyo hii ina adhabu yake sasa hasa, kudanganya, kumdanganya Allah. Yani kudanganya kwenye sheria ya Allah. Ukasema Allah amehalalisha jambo fulani na ni mrongo, hakuhalalisha. Allah ameruhusu kitu fulani na sipo. Kwa hivyo mtu ataka ahifadhi sana ulimi wake, asiingie katika mambo kama haya ambayo kwamba imma ni shirk au ni bid'a au ni kabira min kabair adh-dhulm. Hiyo ndo uzito wa nini? Wa urongo. Hata kama itakupelekea vipi, hata ukaona huu ni urongo, nikisema ukweli hapa huenda nikauawa, huenda nikauawa. Wazi. Na ukidanganya ndo utakufa hufi, si mwisho tu utakufa, tamutu ala alkadhib. Falinsani yathbut. Kam min alulama qutilu, wameuawa wengi. Aambiwa aseme la haramu kataksa kwenye khalq alquran. Lau kina Imam Ahmad akaamua kudanganya akasema kumashi alhal, kutila man kutila min ahli alilm fathabatu ma'a as-sidq fanajahum Allah. Mwisho kumalizia, kunao hali tatu, sura tatu sheria imeruhusu kudanganya lilmaslahati rajiha, ikiwa kuna maslaha mingi. Katika sura tatu tu ndio sheria imeruhusu udanganye, kwa sababu hapo maslaha ni kubwa kuliko mafsada. Sura ya kwanza, wakati wa sulh, inda sulh, fulan na fulan fi khusuma, wameteta kufa kuzikana, hawasemi hawanini, ukatumia urongo mpaka ukawasikizanisha, hapa umeruhusiwa. Sheria imeruhusu udanganye baina ya wawili mpaka usikizanishe. Hapo umeruhusiwa. Kwa sababu gani? Maslaha yake ni nyingi kuliko maslaha ya kuacha urongo. Kwa sababu hapo ukiacha urongo, ile husuma ikabakia na ukweli haukufaa. Sasa nyingine katika kusikizisha watu wawili, ukiongea ule ukweli wenyewe, ile chuki itazidi. Kwa sababu itabidi umwambie upya kwa kikusema hivi yajaza kifua. Lakini mathalan ukadanganya, wewe bwana, unaje bwana mimi nikusikizanishe na fulani? Ah bwana mimi siku hizi namuona amelainika, hata siku hizi yukutaja chini chini, yukutaja vizuri, yukutaja kwa khairi, na hata hakuna hilo jambo. Ukamlaghai mpaka kama basi kama mwenyewe aonesha na raghba na hata kisha ukaenda kwa huyu ukamwambia yale yale, Alafu kwa kutanisha. Sasa kila mmoja akija kupatana ajua huu ndio alotaka na wewe ajua huu ndio alotaka. Mashaallah. Fa huu ni urongo unaoleta khairi. Katika sura hii imeruhusiwa kwenye sulh baina الناس. Sura ya pili iliyoruhusiwa urongo fil harb, kwenye vita. Kwenye vita ukisema kweli waweza kujihatarisha ukauawa kabisa. Sasa ni lazima uwe na mbinu za hila ya kudanganya huku na adui adanganyike aone siko kumbe uko kule. Wazi? Sasa hapa kutumia urongo si kwamba haitofaa, la, hapa kuna maslaha kubwa ya kuweza kupata mpaka nusra tukashinda kwa sababu ya urongo. Wazi? Ndio maana sheria katika hali ya pili ya vita, ukijitokeza kwa sura yako ya ukweli, mathalan waulize pande ile, nyinyi mna jeshi wangapi? Sisi jeshi letu tukilimwaga hapa mtakimbia nyinyi kwa idadi. Hamuta wanaimulivo nyinyi pengine mara tatu yenu ndo sisi. Wataka niite na hata pengine mna watu kidogo hata kuliko wale, ile kushtusha. Wazi? Fala maana kutumia urongo lianna fihi nusra lilislam walmuslimin. Utanusuru Uislamu na utakuwa na izza na utanusuru Waislamu. Na hali ya mwisho ya tatu ambayo kwamba urongo sheria imeachilia lilmaslaha arrajiha, kwa sababu kuna maslaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa hadithu ar-rajul limraati, wa hadithu ar-rajul limraati, na mume kumlaghai mkewe kidogo, yani fi ma fi fi wus'a shويه. Yani mathalan sangine mwanamke ana mutatallabat, ana hajat, ana usumbufu fulani, inshallah abshir, mimi inshallah nipatie wiki moja tu, haya mambo tutakuwa nimeyamaliza au kidha au kidha. Na hata kwa moyo wako hakuna shughuli, ili apoe tu ile shetani ile muingia. Is kadhalik? Simtosa salama bi Aisha, ajaaki shaytanaki, ajaaki shaytanaki, alipovunja ile sahani ya mwenzake, ajaaki shaytanaki. Kwa sababu wanawake yatarihim shaytan wakati wa ghadhabu. Sengine unaweza kufungua mlango waingia kwako ukapata balaa kubwa leo mpaka kitu fulani hapa kije ndio ukanyage kwako. Bila hivyo hakuna kupika, hakuna kusemeshana, hakuna chochote. Billah alik tafadhali. Wako na kingine sasa tulghi شويه كذا ان شاء الله nipatie يومين ثلاثه, nipe يوم واحد ان شاء الله جيب الحاجه. Na hata pengine hata فكرت فيه. لا مانع في هذا لأن المصلحة راجعة. تصوروا، انظروا حكمة الإسلام. Mkumbuka kusanya hii hadithi alafu kusanya na ile hadithi nyingine kwenye Sahih Muslim, anna shaytana yansibu arshahu kulla yawmin, akiwauliza wale afariti zake, wewe mfanya nini? Sema mimi nimemlewesha mtu. Huyo akasema mimi nimemfanya mtu hakuswali. Hata kushtuka. Wewe mimi nimemfanya mtu akaua. Yule wa mwisho akasema mimi ma ziltu bifulan hatta talaqa imra'ata. Aliruka yule ibilisi, anta anta, akatoa ile taji, kofia akamvisha ile ufalme. Huyu ndo alofanya kazi leo. Mbona hakushtuka kwenye madhambi yote yaliyofanywa mpaka alipoambiwa huyu nilimchochea mpaka akamtaliki mkewe? Aliruka akatoa, akavua ile mirsa akamvisha, akamwambia huyu ndo alofanya kazi kubwa leo. Na ndo maana alinganisha na hii sheria sasa ikaruhusu mpaka urongo kuhifadhi tu ndoa. Na bado sisi hatujafahamu maana ndoa. Angalia, yani ajabu sisi mpaka sasa tulele usingizi sijui gani, bado hatujaelewa uzito wa ndoa. Na Allah kwenye Qur'an akatuambia nini? Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Mpaka karuhusu urongo usemwe kuhifadhi tu ndoa. Wa ma'a dhalik leo min aisar al-ashya mtu kuharibu ndoa yake. Nasallallahu al-afia sana. Wallahi ikhwan, kuna yataka tusome sana. Tusome sana. Sheria haiwezi kukwambia danganya ati ile jambo ni jambo dogo, lazima ni jambo kubwa lenye faida kubwa. Kwa hivyo hadithi ar-rajul ma'a ahli, katika usumbufu wa kike fulani na kusumbua, la maana ya kumtia tia kule na kule, kuna zile mbinu mwanamume anatumia inshallah kidha, la haraj fi hadha. Tu Allahumma pia tuchunge kitu kimoja. Kuna baadhi ya wanaume pia hawana kipimo cha urongo. Hatta yasiru al-kadhib sajia. Ile urongo sasa imekuwa sasa ndo maumbile yake. Kome. Hizi ni kwa sababu siku zote mwanamke hatakuwa msumbufu. Kuna siku fulani yuko kawaida, pale tumia ukweli wako kawaida. Hii ni dawa, kama dawa utatumia kusimama ugonjwa nyumbani. Akianza fujo utatumia kidogo. Ukiona fujo limekwisha, La budda urudi kwenye ukweli, kwa sababu hakuna haja ya kutumia urongo tena sasa pale. Sasa wewe ufunguliwe useme mimi bana tumeruhusiwa kudanganya, basi tutanitambua. Sasa ukawa wewe hudanganya tu. Bwana si umeoa kwenye sikuoa. Sijaoa. Na uoze ameoa. ايش كذب؟ انا nimeoa wengine. شوفي حتى تعلم الحقوق, ndio zile hukuku zijulikane, ndio mama julikane. Alisi kadhalik. Sasa ingine mwanaume ndiye hufanya, lakini haifai kuvuka sana siku mbili tatu kila. Sio wewe umeficha umeoa mpaka umezaa kule kwingine mathalan. Huyu kidhib kule, hapana, urongo hautumiki hivi. Hakutumiki. Hadhi fihi tadhi'i huquq an-nas, kuna hukuku za watu huenda zikapotea. Kwenye masala kama hii sasa yajibu ar-rajul an yasduq, aseme ukweli wala asifiche. Urongo inayotumika ni kwenye masala ya kawaida yale ya usumbufu wa kike, ambao kwamba lao nitakasirika nitavunja ndoa, acha sasa nitumie urongo kuhifadhi ndoa. Mumeelewa? Lakini natumia huu urongo nadanganya kutuliza fujo nyumbani na ndoa yangu isiharibike. Hapo ndipo urongo unavotumika. Hautumiki kwenye kama ni chakula chako sasa kila ukiingia nyumbani wewe udanganya, la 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 la, au kudanganya kwenye a'radh. Wewe umeoa kule خلاص, mimi sina mke, mimi sijaoa kidha. ايش ikhwan, ma yahitaji hadha. Hapo hakuna maslaha yote kutumia urongo. Maana fi huquq tadhi'i huquq الناس, zitakuja kupotea haki zingine kubwa za wale waliooa kule kwa siri. Lidhalika kathir min ahli alilm yuharrimun nikah السر, yuharrimuna. هو المفتى الآن في اللجنة الإفتاء في السعودية، في الفتاوى اللجنة الدائمة يفتون بهذا، حرام ما يجوز. لماذا؟ لأن يترتب حرام nyingi baadaye, waweza kufa ghafla فتظلم هؤلاء وتظلمك wale wengi kule, الناس ما يعرفون. فالله الله hapo hakuna cha urongo hapo. Mimi simaanishi urongo ni hapo. Urongo ni kwenye masala mengine ambayo ni mambo lao usipoyasuluhisha kwa ukiyasuluhisha kwa ukweli hayaende. Yaenda akavunja ndoa yako. Sasa lao utatumia urongo kuhifadhi ile ndoa isivunjike, sasa tumia. Hapo ndo hali kama hiyo wazi. Sio ifanye urongo ndo sasa desturi yako, kila ukiingia nyumbani ukweli umeuacha nje, sasa ni urongo mtupu. Mpaka baadhi ya kina mama watushtakia na yakulu sasa leo umesema kwa khutba sijui kila kila kwamba sasa nyumbani hatujui tena sababu kweli wala urongo. La la la, mimi simaanishi wala mtume hakukusudia hayo. Mpaka mwanamke asema sasa hatujui tena ni ukweli wake lini na urongo wake lini. La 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 la. Ukipewa kitu kidogo kisheria tumia kama dawa, usipanue daira ukafanya sasa umeruhusu urongo ni halali mutlaqan. La, tumeelewana hapo. Lazima nitanabai kwa sababu nishapata hii ishkali, nishaletewa hizi salamu. Kuna siku nilikutubu nikayazungumza hayo, nakumbuka nikaletewa hizi salamu. Sasa nilikuwa balaa nyumbani, kila kitu tuamini tena. Wanaume sasa wamesema wewe umesema kwa khutba, isha hadha ikhwan. La jamaa, hebu nifahamuni vizuri. Urongo kitu cha haramu ukiambiwa tumia wakati wa dharura ndio umeambiwa utumie kila saa. Kitu cha haramu hutumika wakati ya haja masa. Kwa hivyo ndo kama urongo utatumia wakati wa kuhifadhi ndoa yako, ikishakupatikana utulivu nyumbani, wachana na urongo, rudi kwenye ukweli wako. Alaysa kadhalik? طيب نكتفي بهذا والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.